Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikimtukuza Mungu kwa wasaa mzuri ambao ametupatia kuja pamoja tena kujifunza neno la Mungu, na Mungu akupe neema na akuzidishe wakati ukiendelea kujifunza na kutafakari pamoja na mimi. Tupate dakika tuombe. Baba, katika jina zuri takatifu lenye uweza, nguvu na mamlaka la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa muda ambao unatupatia kutafakari neno lako. Neno lako litoke kwa mamlaka na nguvu na uweza, lisababishe ishara, miujiza na mgeuko wa kifikra na utendaji wa kimaajabu kwenye moyo wa kila anayenitazama na kila jambo linahusiana na yeye, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunaendelea na somo ambalo tumelianza linaitwa Imani ya Yasiyowezekana Kuwezekana, na andiko nanga ambalo linatuongoza ni Mathayo sura ya 19 mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. Na sehemu ya kwanza ya somo hilo tumejenga hoja ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Tukaona kutokea kwenye maandiko kadhaa na tukajiuliza lile swali muhimu ya kwamba ni jambo gani ambalo linashindikana kwa Bwana? Ni jambo gani ambalo haliwezekani kwa Bwana? Na nikakupa assignment ya kwamba chukua karatasi na kalamu, emjaribu kuorodhesha kama kuna mambo ambayo hayawezekani kwa Bwana. Lakini kutokea hapo tukagundua ya kwamba kwenye hicho chumba cha mambo yote yanawezekana, Mungu hakukifunga chote. Aliacha mlango ukiwa wazi kidogo na aliacha mpenyo ya kwamba anayetaka kuingia kwenye hicho chumba ili mambo yaanze kuwezekana kwake anaweza kuingia. Na tukagundua kinachokuingiza kwenye hicho chumba cha mambo yasiyowezekana kuwezekana ni imani. Tukaona kutoka kwenye neno la Mungu mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nakumbuka tulihoji kutokea kwenye hoja ambayo Bwana Yesu ameisema, akasema, anamuuliza yule baba, anasema yule mtu ambaye alikuwa anashangaa, anamwambia kama ukiweza. Yesu anamwambia ukiweza. Yesu anashangaa, ukiweza, unathubutu kuniuliza hivyo mimi? Sio swala la mimi nikiweza, kwa sababu mimi ninaweza, ila mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na ninamwamini Bwana, wewe utaingia kwenye chumba cha mambo yote kuwezekana au mambo yasiyowezekana kuwezekana. Kwa hiyo vizuizi vinavyowazuia wanadamu haviwazuii wanaoamini. Sehemu ya pili ya somo hili nataka tupate wasaa tuangalie kisa mkasa. Kisa mkasa kwa lugha ya Kiingereza tunaita case study. Nataka tuangalie kisa mkasa cha baba wa imani na mama wa imani, Mzee Ibrahim pamoja na mama Sara. Tuweze kujifunza kutoka kwenye kisa mkasa chao ni kwa namna gani walitoka kwenye vitu vinavyowazuia wanadamu wote, mwanadamu yeyote atazuiliwa na hivyo vitu, mpaka wakaingia kwenye mambo yasiyowezekana kuwezekana, na mpaka tunaona wanabeba hadhi, wanabeba nafasi ya kuwa wazazi wa kiimani, wa kuwa watangulizi wa kiimani. Ukisoma neno la Mungu, tuanze kwa kuangalia kutoka kwa Ibrahimu mwenyewe. Tutawaangalia kila mmoja ni kwa namna gani alikuwa na imani yake mwenyewe. Ibrahimu alikuwa na imani yake, Sara alikuwa na imani yake. Hakukuwa na mmoja aliyebebwa na imani ya mwingine. Imani ni jambo binafsi. Bwana Yesu na asifiwe. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21, nataka uone namna gani Ibrahim alikuwa na imani ya kwake mwenyewe ambayo ilimpelekea kupata matokeo yake mwenyewe na akapata daraja lake mwenyewe kwa imani yake. Neno la Mungu linasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, Ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Ili apate, alitarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, nataka unifuate hapa, alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, au kwa lugha nyingine alitazama hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Kwa lugha ya Kiingereza ungeweza kusema aliconsider, having considered, alipima, aliangalia hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Akiwa, tunapewa maelezo ya maana ya mwili kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100. Kwa hiyo kupata umri wa kama miaka 100 ndio tafsiri ya mwili kufa, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Kwa nataka uone hali ya mwili wa Ibrahim. Biblia inasema ilikuwa ni hali ya mwili kufa, na maelezo ni kwamba alikuwa amefikisha miaka karibu na miaka 100. Nataka tuendelee mbele. Angalia tena andiko jingine alafu na jingine, kisha tujenge hoja hapo. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 17:17, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Hii ni swali anauliza moyoni. Wengi huwa wanafikiri aliyecheka ni Sara peke yake. Kimsingi aliyetangulia kucheka kwa kushangaa Mungu anataka kufanya kitu gani, aliyetangulia kucheka ni Ibrahimu. Anasema akaanguka kifudifudi, sio akaomba, sio akalia, sio akaomboleza, akacheka na akauliza hili swali, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Angalia, anaanza kwanza kuhoji kuhusiana na umri wake kama itawezekana kupata uzao. Ukiangalia tena kwenye sura ya 18 mstari wa 12 wa kitabu cha Mwanzo, 18:12 Mwanzo, huyu ni mama sasa. Biblia inasema kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee, bwana wangu mzee. Kwa hiyo kutokea hapo nataka uone vizuizi ambavyo vilikuwa kwa hawa watu wazuri wa Mungu. Walikuwa na vizuizi dhidi yao. Ibrahim alikuwa na kizuizi cha kwanza, ni kizuizi cha umri. Nifuate vizuri, kulikuwa kuna kizuizi cha umri. Kizuizi cha umri kinamzuilia asipate uzao. Sasa najua unaelewa, kwa kadiri ambavyo mtu anakuwa ndivyo uwezo wake wa maumbile yake unapungua. Sasa Ibrahim, Biblia inasema alikuwa na miaka 100. Sasa ni namna gani uwezo wake ulipungua? Ni kiasi cha kutoweza kutungisha mimba. Ndio maana unaona hoja ya kwamba hatapata mtoto inajengwa zaidi kwenye umri. Hoja inajengwa zaidi kwenye umri. Na kwa ufafanuzi wa kitabu cha Warumi, neno linalotumika ni mwili umekufa. Mwili umekufa. Sio tu ana miaka 100, mwili umekufa. Maana yake ukimchukua akiwa na umri huo, hawezi tena kuzalisha mbegu ambazo zitatungisha mimba. Sasa whether ni kwamba hawezi kuzalisha hizo mbegu au hawezi kabisa kufanya hilo tendo ambalo litasababisha kutungisha mimba, vyovyote vile, whether ni mbegu zake ama mbegu zake haziwezi kutungisha mimba, au hana hata uwezo wa kufanya hilo tendo ambalo litatungisha mimba, vyovyote vile. Lakini kwa mujibu wa Warumi tunaona ya kwamba mwili wake umekufa. Kwa hiyo yuko kwenye limitations, yuko kwenye ukomo wa kibinadamu. Lakini fikiria, Mungu anamjia huyu mtu mwenye ukomo wa kibinadamu, Anamwambia, hey, ninazo habari nzuri, utapokea mtoto. Ungempokeaje Mungu kama angekuambia hivyo? Na wengine wenu, saa ingine Roho Mtakatifu anavuvia neno. Unajua una ukomo wa kielimu, unajua una ukomo wa kiuzoefu, unajua una ukomo wa kifedha, unajua kabisa umetokea ukoo ambao hata huo ukoo wote ungeuza mifugo mlionayo na mashamba mlionayo, bado wasingeweza kukufikisha pale ambapo Mungu amesema anataka uende. Maana yake ni kwamba una ukomo uko pale, kama ambavyo Ibrahimu mwili wake ulikuwa umekufa. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko kukuzuia, na mimi nataka niweke changamoto mbele yako. Ni nini unafanya pale ambapo unajua mazingira hayakuungi mkono, hali hazikuungi mkono? Ni kwamba hali zako zimekufa, uwezo wako wa kifedha umekufa, namna yako yote imekufa. Unafanya nini? Unategemea nini? Na nikwambie ukweli, Mungu anataka aje akwambie neno lake wakati ambapo vyote ulivyo navyo vimekufa, haviwezi, ili matokeo yatakapoonekana ijulikane aliyeamuru hayo matokeo ni Mungu na sio mwili wako, sio fedha yako, sio elimu, sio ujuzi, sio cheti.